Hello guys, tunaendelea na mafunzo yetu ya mziki na siku ya leo tunaendelea na uchambuzi wa funguo za mziki. Jana tumeanza kuchambua ufunguo wa C, tukaenda ufunguo wa C sharp. Lakini naomba nikuonyeshe practically namna ambavyo hizi funguo zinapatikana kwenye kinanda, lakini na namna skeli zake zinavyopatikana. Tulisema kwamba funguo kubwa zote au major keys zinafuata mtiririko wa ngazi za mziki ule wa ngazi kuu, kwa maana ya tone, tone, semitone, tone, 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 semitone. Sasa ninaposema tone, tone, semitone namaanisha nini? Katika kinanda chako kwa mfano, kwanza tuanze kwa kutambua ufunguo wa C. Njia rahisi zaidi ya kutambua ufunguo wa C, hata kama kinanda chako hakijaandikwa alama za hizo funguo, angalia batani mbili ambazo ni zinakaribiana, batani nyeusi. Umeona? Kwa mfano hizi batani nyeusi hizi mbili, hizi mbili. Sasa kwenye hii batani ya mkono wako wa kushoto, nyuma yake utakutana na ufunguo wa C. Hii ni alama mojawapo ya haraka zaidi kuweza kutambua ufunguo wa C katika kinanda chako uko wapi. Vinanda vingi vidogo vinaanzia kwenye ufunguo wa C kuendelea kule juu. Lakini kuna vinanda vikubwa vinaanzia, kwa mfano hiki kimeanzia kwenye ufunguo wa A kule. Imeanza A B C D E F G. Hii imeanzia ufunguo wa A. Lakini vinanda vingi ninavyovitumia makanisani vinaanza na ufunguo wa C kupanda juu. Kwa hiyo sasa ukitaka kufahamu ufunguo wa C kwenye vinanda vingi, either kwa vile vinanda vidogo unaweza ukaangalia ile button nyeupe ya kwanza, lakini kwa hivi vinanda vikubwa ambavyo vinakuchanganya kupata ufunguo wa C, hesabu hizi button zinazofuatana, hizi nyeusi, hizi sharp na flat hizi. Baada ya hizi sasa, ile button yako ya kushoto ukiflat, ukirudi nusu step au nusu ngazi moja, unakutana na ufunguo wa C. Sasa huu hapa ndio ufunguo wa C, na nikasema kwamba ufunguo wa C ngazi zake za mziki, kwa sababu ni ufunguo mkuu au major key, namna ya kutengeneza scale yake unaenda kwa ngazi ya tone tone semitone, tone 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 semitone. Sasa ikoje kwenye kinanda? Hapa ndio tonic yako iko hapa, maanake noti unayoanzia kwenye ufunguo inaitwa C, hii hapa. Sasa noti ambayo inaifuata immediate, yani kutoka kwenye C, noti ambayo iko karibu zaidi ni hii hapa. Sasa kutoka hapa kuja hapa tunasema umeenda mwendo wa nusu ngazi, lakini kutoka hapa kwenda hapa umeenda mwendo wa ngazi nzima. Kwa nini mwendo wa ngazi nzima? Kwa sababu nusu ngazi ya hapa kujumlisha nusu ngazi ya kutoka hapa mpaka hapa inakutengenezea ngazi nzima moja. Sasa scale ya ufunguo wa C tunasema inaenda kwa mfumo wa ngazi, ngazi, nusu ngazi, alafu ngazi, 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 nusu ngazi. Hii hapa ndio noti ya kuanzia. Kwa hiyo ukisha ikanyaga ya kwanza unasema ngazi, ngazi, nusu ngazi, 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 nusu ngazi. Kwa nini kutoka kwenye noti ya tatu kwenda ya nne unasema umeenda nusu ngazi wakati hamna button nyeusi? Ni kwa sababu ili iitwe nusu ngazi, maana yake ni ile noti inayofuata baada ya ile uliyokanyaga mara ya kwanza. Kwa hiyo hapo unakuta hamna button nyeusi. Kwa hiyo kutoka hapa hadi hapa obvious ni nusu ngazi. Ndio maana unasema do re mi fa sol la ti do. Kwa hiyo unaanza do, unaanza tone tone half tone, tone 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 half tone. Kwa hiyo zile nani ngazi za mziki tunazitengeneza kwa kutumia kanuni hiyo ya tone tone semitone, tone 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 semitone. Kwa hiyo hiyo ndio ufunguo wa C. Do re mi fa sol la ti do. Na nikaeleza kwamba kwenye ufunguo wa C, katika kila ufunguo wa major key, kwa maana ya funguo kuu, huaga kuna marafiki ambao watatu ambao wanafanana sana. Marafiki ujumla wako 12. Amini wako kwenye skeli yako wako 8, kwa maana ya 7 na yule wa 8 ndio yule wa kwanza, lakini wa 8 maana yake ni wa juu yake. Lakini sasa kuna marafiki katika hii skeli ambao wao wanacheza pamoja sana. Nikaeleza kwamba ukitoka noti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ni moja ya rafiki ambaye anacheza kwa karibu sana na C, lakini kuna mwingine namba 5 anacheza karibu sana na C. Kwa hiyo 1 2 3 4 and 5. Kwa hiyo 5, 4 na 1 ni marafiki ambao ni wakuu sana wanaotengeneza ufunguo wa C major. Lakini kuna marafiki wengine wadogo wadogo wanaitwa minor note. Minor note kwa maana ya rafiki wa pili na namba 3 na namba 6 na namba 7 ni marafiki ambao tunasema ni marafiki wadogo wa C. Kwa hiyo marafiki walioshibana sana kwenye ufunguo wa C ni namba 1, noti ya 5, noti ya 4 na noti ya 5. Wakati marafiki ambao ni wadogo wadogo ni noti ya pili, ya tatu, ya sita na ya saba. Hawa ndio marafiki wa ufunguo wa C. Sasa ukimchukua C mwenyewe, ukimchukua namba 4 yake, ukamchukua namba 5 yake, anakutengenezea wimbo. Mfano pam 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 Sasa hii ni noti, ni katika mfumo wa noti. Umeona? Hao ni wale marafiki wakuu ambao wanatengeneza mizunguko mikuu katika ufunguo wa C. Umeona? 1 4 5 1. Sasa tutakachokifanya tutakapofika topic ya kodi za muziki, huyu noti tutakuwa tunamtengenezea kodi. Kwa hiyo ataanza kuitwa hivi. Amebadilika. Yaani maana yake huyu noti sasa tumemuongezea marafiki wengine ili atengeneze kodi. Na huyu noti ya 4 tumeitengenezea marafiki zake ili watengeneze kodi. Na huyu noti ya 5 tumemtengenezea marafiki zake atengeneze kodi. Kwa hiyo automatic unashangaa unapiga kitu, unakuwa umeshatengeneza major triad kupitia zile major notes, eh? Okay, hapa sasa ni kwa wale beginners. Hapa nakufundisha tu uweze kuufahamu ufunguo wa C ulivyo, lakini nitakuja kukuelekeza kodi za muziki na tutaspice muziki utakuwa umejaa vizuri sana. Sasa tulipomaliza ufunguo wa C, tukasema kwamba ufunguo wa C wenyewe una sifa moja ya kutokuwa na accidentals kwenye scale yake. Ninapozungumzia accidentals namaanisha hizi batani nyeusi kwenye kinanda, hizi batani nyeusi ambazo ziko nje ya ufunguo wa C. Kazi ya hizi accidentals ni kuongeza radha. Kwa mfano ukipiga scale yako do re mi fa sol la ti do, unaona iko nyeupe, yani haina uchafu wowote. Unapoingiza hizi unatengeneza kitu kinaitwa accidentals. Accidentals. Kwa mfano, accidentals. Mfano accidentals, matumizi ya accidentals, huu ndio ufunguo wa C. Umeona? Huku natumia bass note na huku natumia hii treble note. Umeona? Sasa kuna namna ambapo wakati tunazitumiaga accidentals, kwa mfano kutengeneza passing chords. Kwa mfano nishaikamata hii ni accidentals. Ni accidental kwa maana ya kwamba ni inatengenezea ile minus 7 chord ambayo inakupeleka kwenye namba 4. Kwa hiyo matumizi ya hizi accidentals ni kuongeza radha. Kwa mfano huwezi ukaipata hii minus 7. Hii hapa ni 7. Sasa ukipiga hapa unakuwa ume flat 7. Kwa hiyo ukipiga hivi inakuongezea radha. Ukipiga hii kodi inakupeleka kwenye namba 4. Kwa mfano ahadi zako kweli. Kazi ya accidentals ni kuspice muziki, kuongeza radha. Hizi hapa. Na ipo nyingine pia, hii hapa namba accidental flat 3 kwa mfano. Hii ni 1 2 3 4 5 6 7 8. Kwa hiyo hii za tatu ukiflat nayo inakuwa ni accidental ambayo inakuongezea radha kwenye muziki wako. Inakuwa hivi. Ahadi. Umeona? Ahadi zako kweli, zako, zako. Kwa hiyo kuna minor chords fulani ambazo unaziingiza pale, kuna accidentals fulani unaziingiza pale, zinaongezea radha ya nini? Ya muziki. Huo ulikuwa ni ufunguo wa C. Tafadhali na kuachia assignment ya kuhakikisha kwamba unacheza scale ya C katika kinanda chako, kwa maana ya do re mi fa sol la ti do, do do re mi fa sol la ti do, do re mi fa sol la ti do. Hakikisha unacheza hii scale mpaka unaikariri na unajua namna ya kuweza kuitumia. Tutakapofika somo la kutengeneza kodi, kuna vitu vingi sana ambavyo nitakuelekeza ili tuanze kutengeneza kodi zote ambazo zinapatikana kwenye ufunguo wa C. Thank you very much.